Sakata la Master J ambaye alitoa kauli ambayo kidogo ilikuwa na utata juzi kati hapa na ikaibua hisia tofauti miongoni mwa jamii, especially kwa mhusika mwenyewe ambaye ni Alikiba. Na kwenye interview aliulizwa ni msanii gani hapa Tanzania, yani ukimcompare BN pamoja na Alikiba kwenye masuala ya kuimba live, akasema kwamba BN amemwacha mbali sana Alikiba na Alikiba yeye ni mbana pua tu na sio kwamba anajua kuimba live, yani msimuone kama anajua kuimba live, ila ni masuala tu ya kubana pua. Kwa hiyo usifananishe bana pua na watu ambao wanaweza kuimba live kwenye concerts mbalimbali. Sasa kauli hiyo bana iliibua taharuki katika uongozi wa Kings na kupelekea Alikiba kuweza kujibu kwenye Instagram yake na kumwambia kwamba Master J yeye ana dalili zote za upinde. Kama ambavyo tunafahamu jamani, upinde unawakilisha watu ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo yani kama amemtusi, yani kama amempa tusi zito, na hiyo ikapelekea watu wengi wakaweza kureact kwenye hilo ambalo amelizungumza Kiba kutokana na kumdisrespect Master J ambaye ni mkongwe kwenye masuala haya ya muziki na anajua kuchambua na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hili sakata linaendelea kuibua vitu vingi sana, kwa sababu hivi karibuni pia ilionekana comment ya Baraka the Prince ambaye alishawahi kuwa na ugomvi na Alikiba na kuona kwamba yani wengi wamesimama upande wa Master J. Tumemwona Jux amesimama upande wa positive kwamba anachokiongea Master kina ukweli, pengine tukichukua na tuweze kukifanyia kazi, lakini Alikiba mwenyewe ali overreact na kumuita bwana Master J mtu wa upinde na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo Baraka yeye alimwambia kwamba Master J anaongea vitu vya kweli na tunatakiwa kukubali tu kuambiwa ukweli. Lakini pia nimeona comment ya msanii Baba Levo amezungumza pia, amesema kwamba wanatakiwa kujifunza kwa kile ambacho wanashauriwa na bwana Master J. Lakini Diamond pia amesema hivyo hivyo na Jux pia amesema hivyo hivyo. Kwa hiyo ni design fulani kama watu wako upande wa Master J kuliko wa Alikiba, na bado ufafanuzi haujatolewa ni kwa nini Alikiba alikimbia ile show na vitu vingine kama hivyo. Lakini mambo yanazidi kuwa mengi na ugomvi unazidi kuwa mkubwa. Nafikiri Alikiba anatakiwa kuwa makini sana na maneno yake ambayo anazungumza na vitendo vyake anavyozungumza. Ameonekana kama ni msanii ambaye ana maadui wengi sana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo una maoni gani? Unamshauri nini Kiba? Hii ni NTV.